Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa sababu tunaona kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku, msemaji wa Instagram, pamoja na Kajala Masanja. Watu wanakuambia hakuna mtu mnafiki kama Mwijaku duniani. Yaani Mwijaku ni mtu ambaye leo anakupondea mpaka anatoa machozi. Wanakuambia kwamba Mwijaku alilia kwamba Paula anatembea na Harmonize, Paula ana U.T.I sugu, Kajala ana magonjwa ambayo hayaeleweki, Kajala ni mtu ambaye ni wahovyo, Kajala mambo yote ya hovyo aliweza kuwatukana na kuwadhalilisha. Lakini leo hii huyu huyu aliwadhalilisha anasimama mbele za watu na akimsifia Kajala Masanja kwelikweli. Na watu hapa naona kwenye comments wanasema kwamba Kajala kama naye kweli anapokea sifa za Mwijaku basi naye atakuwa hajielewi, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anaongea tu, akijisikia anaongea hiki anatukana hiki, lakini kesho pia atabadilika. Lakini wengine wanasema kwamba Mwijaku anatafuta pesa. Yaani ukiona Mwijaku anakusifia basi ujue una kitu, ukiona anakupondea basi ujue haujatoa kitu. Ukitoa chochote kwa Mwijaku basi utasifiwa miaka yako yote. Ndio kitu ambacho anakifanya kwa sasa kwenye page yake ya Instagram. Ameweza kuposti video akimsifia mwanadada Kajala Masanja na akisema kwamba hii ndio familia pekee ambayo imeweza kuwaunganisha imeunganisha dunia nzima. Lakini pia anasema kwamba hii familia haijawahi kupata maradhi ya U.T.I hata siku na moja. Yaani ile ambayo anasema kwamba hii familia ina U.T.I sugu, leo anakuambia haijawahi kupata maradhi ya U.T.I hata siku na moja. Tumsikize kwanza Mwijaku hapo akitoa sifa kwenda kwa mwanadada Kajala Masanja kwenye siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa. Halafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya DC msemaji wa Instagram kuwa ameposti video hiyo akimsifia mwanadada Kajala kwenye siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa. Hem, tumsikilize kwanza DC akimsifia kwelikweli mwanadada Kajala Masanja.
Malezi. Look at her. Muda mwacheni, muda kwenda. Mtazame Paula, mtazame na mamake. Mama karibu mzaa chema. Niwaambie tu, kuna watu mnatia maneno na figisu figisu. Hii ndio familia ya kwanza imeunganisha dunia Tanzania. Yaani kuna matukio hayaendelei. Kajala mama hongera. Paula njoo uwe karibu na mama. Na niwaambie tu mama, niwaambie hii ndio familia ambayo haijui maradhi ya U.T.I. Hawajawahi kuumwa U.T.I. Mtazame Kajala. Jamani, shughulikeni na nguo chini. Shughulikeni na nguo chini. Mzaa Chema, simama upate picha kidogo hapa. Mtazame Kajala juu mpaka chini. Mtazame vizuri juu mpaka chini alivyokatika. No, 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 lazima niwepo. Mashallah, Mungu amekutunza mamangu. Ana miaka 40 lakini kama ana miaka 18. Kajala, tuzalie mtoto wa pili, tunakuomba tuzalie mtoto wa pili Kajala. Hilo ndio ombi letu sisi. Paula kakua, tuzalie wa pili hata wa kiume au wa kike. Tazama upaja huo. Tazama upaja. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tazama binti alivyonyooka. Hana roho mbaya, hana roho ya kwa nini, eh? Na leo ndo tunakwenda kumjua mwandani wake, nani anayemmiliki Kajala usiku wa leo. Nimeambiwa wengine wanasema Mturuki, wengine wanasema Mzanaki. Mabibi na mabwana, Kajala, wewe ni wewe unaangushaje taa? Taratibu Kajala, tembea taratibu. Paula ingia na mama. Paula achana na simu saizi, ingia na mama. Hii ni siku nzito ya mama. Nawakumbusha tu usiku huu ni usiku wa Kajala, lakini Paula anamshindikiza mama. Taratibu, taratibu, twende taratibu. Sisi kama wanafamilia, yaya, tunakwenda kumjua leo mmiliki halali wa Kajala, anayemgharamia nani? Nani anamgharamia Kajala? Tusimame mabibi na mabwana. Unajiuliza hawa wanakula? Wanakula kama tunavyokula sisi? Unajiuliza wanakula chakula tunachokula sisi? Paula pole pole mama, Kajala pole pole.
Yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako ningerudi,
Simameni hapo.
sijui, ila mimi nimekuja kusema.
Kama unataka kumsikia Akaja kusema kwamba hatimaye mchumba Kajala binti Masanja amewasili hapo kumbini. Akaweka Mwijaku Mwakoto, Kajala Frida na Zeriri Paula akiwatagi kwamba anajiita ni Mwijaku Mwakoto. Na hapo Mwijaku sio kwamba ameenda bure, yani hapo lengo lake kubwa ni kuchuma pesa. Ameenda pale kwa ajili ya kupata chochote kwa sababu hawezi kukauka koo afu mtu atoi pesa. Na Kajala mwenyewe unakuta amemuita au Mario kasema kwamba DC M twende kwa msemaji wa mama mkwe wangu. Huyu hapa sema kwamba baba ni mnafiki huyu, akilala anakoloma sana kwa kuchoka. Wasema wanaume wa daa nimewashindwa kweli kweli. Usifiche tumbo Paula, tumbo tumeumbiwa wanadamu sio nyoka. Wasema jamani, sisi tulikubaliana kuwa hawa ndo wana UTI walioleta UTI TZ. Wasema kwamba familia imeunganisha dunia, utakufa una unafiki wewe. Acha unafiki, si ulisema huyu mtoto ana UTI sugu. Nasema mbona kama Paula anaficha tumbo au macho yangu mabovu. Ila wewe Mwijaku na ila wewe Mwijaku mi Wasema Mwijaku ni wakati wa kupanua ofisi yako ya uchawa. Tafuta msaidizi. Hayo maneno madogo madogo au anaongea yeye. Wasemela kaka, una kazi ngumu sana, watu hawajui tu kweli. Badala ulale na mkeo huko unahangaika na uchawa usiku wa manane. Wasema kuna kumnyamazisha Mwijaku. Jamani, mwanaume ni hatari. Paula na kitambi chake, maskini wa Mungu. Mwijaku kalale kaka yangu, uwe unatembea na maziwa upoze koo. Sema wewe unachojali ni maokoto tu Mwijaku. Mimi najua ni pesa tu inatafutwa, ndio maana unaongea kweli kweli. Tunajua huwezi kuacha unafiki, basi punguza. Wewe baba utachoka sana mpaka siku ya kufa ukoo, koo lako itakuwa limeshakauka tayari. Da, we jamaa, si ndio ulisema huyu Paula ana UTI sugu, na alafu leo hii unasema kwamba hii familia haijawahi kujua UTI. Mungu anakuona familia ambayo haijawahi kuugua UTI sugu. Mwijaku nimekukubali kweli kweli. Sasa kwamba kweli wewe ni chawa, si ulisema Kajala anakubania kwa Harmonize. Wanawake itunzeni sana hii dunia, maana ndio sayari pekee yenye wanaume. Basi kama Mwijaku unaona kabisa kuwa mama wa watu unataka kumwangusha kwa sababu ya sifa, anasifiwa mpaka anasahau kupiga picha. Basi kama du, katika watu ambao ni wanafiki duniani, basi Mwijaku ni namba moja kabisa. Yaani ni namba moja, namba moja kweli kweli. Basi kwamba umekuwa mpaka chawa wa mabinti kweli, wewe ni mpuzi. Mwijaku nimekukubali, nimekunyoshea mikono. Leo hawajawahi kuugua UTI. Wewe baba, wewe ni mnafiki kweli kweli. Sababu kweli baba umebonga. Aisema matusi makubwa sana hayo. Mwijaku jamani, wewe ni kiboko eh. Sema mara o, mara o, ila Mwijaku hapana. Basi kwamba sabuni nzuri kabisa, Katanga Lemon. Matangazo. Basi kwamba da DC nimekukubali kweli kweli, ila we kaka ni mnafiki sana. Mwijaku zingatia maokoto, lakini usiache. Shikamoo, heshima kwa kweli. Pesa ukiwa nayo basi watu watajipendekeza kwako, lakini kama una pesa basi hali itakuwa ni mbaya tu kwako siku zote. Huyu anasema kwamba nyie huyu baba hapana, mimi simwezi. Utafika mbinguni umechoka sana Mwijaku. We ni mnafiki, utaacha lini unafiki wako? Nimecheka hadi kulia, mwili mkubwa akili kijiko. Una mambo ya kike sana we Mwijaku. Wasema ila hivi wewe mwanaume kweli? Nina wasiwasi Mwijaku, nina wasiwasi na wewe kama kweli ni mwanaume. Ila huyu baba amechokaga sana, usiku itakuwa na koloma kama punda aliyebeba mizigo siku nzima. Hivi Mwijaku na Kajala Masanja na kusikiliza kabisa kwa ujinga ambao unaozungumza na kumsifia kwa kejeli, wakati mwanzoni ulikuwa unampondea na kumuona ni mwanamke ambaye ana tabia za ajabu. Leo hii unakaa na kuanza kumsifia na yeye pia anacheka kabisa. Kweli nimeamini hii dunia wanafiki ni wengi na wajinga pia ni wengi sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Sijui wewe una maoni gani? Wewe kwa mtoka hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau Kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana hapo kumehakikisha kabisa kuturn on notification. Maana hapo unakuwa umehakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo kila wakati. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.